Moja ya majukumu ambayo tupo nayo Uhondo TV ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba, karibu nikupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo ya tarehe 7 Disemba mwaka 2024. Na nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika kumekucha, ukamataji unavyozua hofu ya utekaji. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Kesi jaribio la kumteka Tarimo sasa kurindima, gazeti la Mwananchi limeandika hivi. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika simulizi wananchi kipigo kwa maofisa TRA, madai watekaji, mwenye gari aliyedaiwa kutekwa matatani, waziri Nchemba aanika. Inaendelea ukurasa wa pili. Chanzo ajali wabunge kujeruhiwa chaanikwa kizimbani, madai ya kumteka Tarimo. Imeandika hivi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga tutabeba pointi 3 muhimu, ukurasa wa 24. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika matamanio, matarajio, dira 2050 hadharani, rasimu ya kwanza kuzinduliwa wiki ijayo. Kitila wataka Watanzania waache kujipiga viboko, kurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Serikali kuunda chombo kusimamia mikataba yake. Vituo vya mafuta vyafungwa kamera. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Majaliwa, sitarajii kamati kumlinda yeyote Kariakoo. NHIF yaja na maboresho makubwa bima kwa wote. Lakini Biteko ataka sekta binafsi kulipa kodi kikamilifu. Imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, Zanzibar kuwa kituo kikuu cha utalii. Rais wa Ufaransa kuteua waziri mkuu mpya. Mama Maria azindua ofisi bodi mpya ZMBF. Imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika dira ya taifa 2050 yanukia Majaliwa, majibu tume ya Kariakoo kutumika nchini, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Tanzania Ufaransa zatia saini mikataba ya shilingi bilioni 323.4 ya jeruhi wa bunge. Inaendelea ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, matumaini mapya upatikanaji mafuta, Kilimanjaro kunufaika na majiko ya gesi ya ruzuku kutoka REA. Majaliwa akemea wahandisi wanaokiuka maadili, ukurasa wa habari hii inapatikana katika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Yanga kukabili MC Alger bila mashabiki leo, imeandika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge limeandika Profesa Kitila aweka wazi vipaumbele dira ya maendeleo. Majaliwa vizuizi barabarani vinasababisha ajali. Serikali kuboresha miundombinu, biashara yenye ushindani, viwango kimataifa, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Dr. Biteko awahimiza wafanyabiashara kulipa kodi bilioni 323.4 kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Polisi la waita wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia na wake zao. Dedi Michuzi, Rais ametoa bilioni 1.2 ya miradi ya elimu na shule mpya ya Amari. Dr. Mwinyi awatembelea wagonjwa hospitali ya mkoa mjini Magharibi Unguja. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Raia Mzalendo lenye limeandika rasimu ya kwanza ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 kuzinduliwa wiki ijayo Zanzibar. Mtumishi mmoja TRA aaga dunia, watatu wajeruhiwa wakidaiwa watekaji. Wabunge wanusurika kifo basi lao likigongana na lori. Wabunge wanusurika kifo basi lao likigongana na lori. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Mwanajeshi mstaafu Hawara wakutwa wamekufa store Tabora. Imeandika hivi gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba.